Mengi kweli kweli, lakini mambo hayo hayo kuwa mengi yafanye sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Karibu dimbani, hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Kamanda Jeffrey. Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Cha kufanya ni kwamba endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae na zile zenye matili wa chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe na kuja kutamba nayo kijana wako. Karibu tuzungumze naye Jeffrey, yako mengi, lakini miongoni mwa hayo bwana ni kuhusiana na dili la Karim Kimvuidi kushika atam tena ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kwa Jeffrey zimekaaje? Na yeye pia alikuwa wa kwanza kutupa hizi tetesi Data Sports. Leo tumerejea tena kwenye dili hili hili. Unakumbuka Jeffrey, hizi taarifa tulizipiga na wewe?
Yeah, nakumbuka.
Tuwakumbushe tu kwamba watazamaji wa Data Sports, unaposikia jina la Karim Kimvuidi ni mchezaji wa aina gani, background yake iko vipi na kwa sasa yuko timu gani?
Karim Kimvuidi ni mchezaji raia Mkongomani ambaye raia wa Kongo ambaye anacheza Orlando Pirates.
Yes.
Amewahi kucheza kwenye klabu ya Maritzburg United, ndiko ambako Orlando Pirates walimsajili huko. Ya, na amekuwa anahusishwa na klabu ya Simba obviously kwa sababu pale kwenye klabu ya Orlando Pirates hana tena nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Okay.
Kuna vijana wadogo wameibuka msimu huu akiwemo mtu kama Talente Mbata. Ni watu ambao wamemfanya akose nafasi.
Okay.
Na ukiangalia Pirates kwa mfano, kuna mchezaji walimsajili Gilberto kutoka hii klabu ya Angola ambayo imekuwa inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa siku za karibuni, Petro Luanda, na Januari hii wamemrudisha kule kwa mkopo kwa sababu ameshindwa kupata nafasi ya kwanza. Na ukiangalia kwenye kikosi cha kwanza, na ukiangalia mtu ambaye anamnyima hiyo nafasi ni bwana mdogo Relebohile Mofokeng, bwana mdogo mwenye umri wa miaka 18, 19. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao hawapati nafasi and obviously klabu inakuwa inaangalia possibility kwamba kama mtu apate nafasi ya kucheza ni vyema tukampeleke sehemu. Sasa unajua Fadlu Davids ni klabu zote mbili alikocheza Kimvuidi.
Yes.
Fadlu Davids ana connection pale.
Okay.
Fadlu amewahi kufanya kazi Maritzburg na ndio klabu ambayo alicheza kwa muda mrefu, ni legend pale.
Okay.
Lakini amewahi kuwa kocha, ndiko alikoanzia safari yake ya ukocha na baadaye akaenda pia kuwa kocha Orlando Pirates.
Yes. Kocha Orlando, okay.
Kwa hiyo haiwezi kunishangaza kwamba hii deal inatajwa tajwa kwa sababu hiyo, kwa sababu obviously wanasema kwamba ukiwa unapita sehemu usivunje daraja kwa sababu kuna magari bado yatahitaji kupita. So ndio hicho kwamba Fadlu maybe kwa sababu ya hizo connections wanaelekea kumpata, lakini nadhani muda wa kusajili umeshapita unless labda kwenye dirisha kubwa.
Yes. Yeah. Kwenye dirisha kubwa. Yes.
Lakini pia Orlando Pirates wako kwenye mchakato wa kumsajili Baraka Majogoro, midfielder wa Kitanzania, wanamsajili kama free agent.
Okay.
Kwa hiyo ndo hiyo unaweza kuona kwamba hilo pia linaweza likaathiri nafasi ya Karim Kimvuidi kwa sababu wote ni midfielders, even though Majogoro ni midfielder wa chini, Kimvuidi ni midfielder wa juu zaidi, lakini anaweza kucheza chini akihitajika.
Ya Karim Kimvuidi. Yes.
Ya, kwa hiyo ukishaona klabu ina mipango ya namna hiyo kwamba kuna bwana mdogo kama Mbata, kuna Majogoro ambaye anafanyiwa mipango ya kusajili, then nafasi kwa mtu kama Kimvuidi inaweza kuwa ndogo, na ndio maana bado hizo stories ziko mpaka leo.
Okay. Dili hili linatajwa sana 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 sana. Tumeona pia hapa kati kuna vyombo vingi vinaripoti kwa sababu inaelezwa kwamba Simba wenyewe wameenda kuzungumza na mchezaji pamoja na management yake, lakini linatakiwa lifanyike dirisha kubwa. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wanajiuliza ni gharama za huyu mchezaji anazolipwa. Huenda Jeffrey atufahamu, lakini unalifuatilia sana soka la Afrika Kusini. Unafikiri labda rank yake inaweza ikawa ni kiasi gani mpaka watu wanaona kwamba huenda ikawa ni shida kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kugharamia hizo pesa kwa mchezaji huyu?
No, issue iliyoko ni kwamba I'm not so sure kama Simba wanaweza kumnunua. Of course hela za kumnunua zipo, lakini kama taasisi kuna wakati mnafanya maamuzi kwamba bwana, hela hii kuitumia kwa mchezaji huyu mmoja it's not worth it.
Yes.
Ya, kwa hiyo uwezo wa kumlipa mshahara wanao, kwa sababu kwa mshahara anaolipwa pale Kimvuidi Nadhani atakuwa analipwa randi labda 100,000 kwa mwezi, ambayo unajua kwa South Africa kwa mfano randi 70,000 ni kama milioni 7.
Okay. Yes.
Kwa hiyo randi 100,000 bisamu ya milioni 10, 12 ambazo ndio hela wanazolipwa wachezaji wengi sasa hivi. Kwa hiyo swala la kumlipa it's possible.
Okay.
Swala la kumnunua kwa sababu pia ni pamoja na kwamba achezi, ni mchezaji mwenye value kwa sababu ya umri wake na ubora wake.
Okay.
Kwa hiyo endapo Orlando Pirates watataka transfer fee, then hapo ndio mahali ambako nadhani complication inaweza ikawepo. So kama ndio maana kuna story nyingi kuhusu mkopo, kwamba anataka kumsajili kwa mkopo.
Yeah. Kwa mkopo, yes. Na ni ukitazama Simba pia Jeffrey na viungo wengi sana, na Kimvuidi pia ni miongoni mwa viungo.
Yeah.
Of course anafanya kazi nzuri, lakini Simba wako viungo ambao wanafanya kazi nzuri. Unaiona pia nafasi yake ya moja kwa moja ama itakuwa matumizi mabaya ya pesa hapa kwa Kimvuidi?
Of course kama hujawakamua vizuri kina Jean Charles Ahoua, kina Mavambo, kina Okejepha, wakakupa kile ambacho wanaweza kukupa, you don't need Kimvuidi.
Okay.
Kwa sababu Kimvuidi sio kwamba eti ni mchezaji exceptional sana kama Simba atakuwa msajili Valverde vile ama wanamsajili Luka Modric.
Yes.
Ya, ni mchezaji mzuri, ana potential, lakini there's a reason kwa nini pia achezi Orlando Pirates sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri lakini ana limitations zake.
Yes.
Kwa hiyo sasa kwangu mimi huwa naamini sana kwamba wakati mwingine timu zetu huwa hazifanyi utafiti sahihi kwa wachezaji kabla ya kuwasajili. Kwa maana kwamba lazima umjue mchezaji ana ubora gani, personality yake ikoje, ujue tabia zake ili ujue jinsi gani ambavyo unaweza kuishi naye.
Unaweza kuishi naye, okay.
Lakini on top of that pia mimi nikiwa nataka kukuajiri wewe kutoka huku uliko uje Crown Media, lazima kwanza nijiulize kwamba huku uliko wewe unafanya nini na kile ambacho unakifanya naweza kukifanya hata mimi hapa Crown Media, au nakihitaji hicho, au ukija hapa nitakubadilishia majukumu.
Yes. Yeah. Unafanya nini? Very sure. Majukumu, yes.
Je, nitakapokubadilishia majukumu utaweza kubaki katika ubora wako? So hata hawa wachezaji ambao tunaona wapata nafasi sasa hivi, one of the mistake ambao huwa inafanyika ni hiyo ya kujua kwamba huyu mtu, na ndio maana wenzetu Europe huwa wachezaji hao wenye umri mdogo wana scout extensively.
Ndio.
Kwa mfano Man United ilimscout Renato Sanches, bwana mdogo yule kutoka Portugal, walimscout kwa miezi 8 mfululizo, wanamwangalia kwenye mechi za ugenini, kwenye mechi za nyumbani, kwenye mechi za timu ya taifa, wanamfuatilia mpaka kwenye maisha yake binafsi.
Portugal, yes.
Eventually wakarule out kwamba bana huyu hawezi kutufaa in spite of kipaji alichonacho, lakini ana changamoto zingine ambazo zinaweza zikazuia kile kipaji kisitusaidie.
Alicho nacho.
Kwa hiyo I don't think Simba imewatumia ipasavyo hawa kina Okejepha, kina Mavambo na wengineo.
Yeah.
Ningependa kuona wanatumika mpaka ionekane kwamba bwana hawawezi kutuongezea zaidi ya hapa.
Ndio.
Sio haya maamuzi ya kukurupuka kwamba umemsajili mtu baada ya miezi 6 au huyu hafai. Hata Kimvuidi unaweza ukamleta ikawa hivyo hivyo.
Okay.
Kwa sababu pia si unakumbuka Yanga walimsajili Skudu.
Yes, Makudubela, yeah.
He is a good player, alafu nini ikatokea? Akawa hachezi.
Akakaa miezi 6 sijui vile msimu mmoja akaondoka.
Kwa sababu unajua watu wanamuona mchezaji labda anapiga piga vyenga, anapanda panda mipira vibaiskeli vile.
Yes.
Mpira ni zaidi ya hapo. Unaweza ukakuta mchezaji anapiga danadana mpaka na kope za macho hizi, lakini hauwezi kuishi naye.
Ndio. Jeffrey, mimi nataka utuambie kidogo, ukimtazama Kimvuidi na hao wachezaji ambao wako Simba, kuna mchezaji yoyote ambaye anacheza nafasi kama ya Kimvuidi alafu wanalingana lingana ubora, ama Kimvuidi atabaki kuwa juu yao hao akina Mavambo ambao tumewataja?
Kimvuidi ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo wa kucheza namba 10.
Okay.
So this means kwamba position ambayo anacheza wakati mwingine Jean Charles Ahoua, Mpanzu ama hata hawa midfielders wa chini anaweza kucheza.
Okay.
Yes.
Wote uliowataja ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata namba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wanafanya vyema sana. Binafsi ukitazama jicho lako ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unafikiri ni sehemu gani, tukiachana na nafasi ya Kimvuidi, ni sehemu gani Simba huenda wangetolea macho zaidi kwenye kufanya maboresho?
Simba wanahitaji striker muuaji. Striker ambaye anakugarantii magoli 20 kwa msimu.
Kina Ateba na Mukwala hawatoshi?
Mukwala anaweza akafikia hizo namba. Ateba sina uhakika sana kwa sababu ya aina yake ya uchezaji. Ateba sio clinical striker. He is a good second striker.
Ni mchezaji mzuri kusaidia wengine wafunge, sio yeye afunge.
Funga, okay.
Sasa kama ukiangalia Simba wamewahi kuwa na Meddie Kagere, wamewahi kuwa na Boko, wamewahi kuwa na Chris Mugalu, wamewahi kuwa na Emmanuel Okwi. Lakini hapa Tanzania kwa miaka hivi karibuni amewahi kuwepo Fiston Mayele. Simba wanahitaji striker wa level hiyo.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana pia.
So
Bana, yes, hapo tumemaliza mzee wangu.
tunamaliza hapa.
Bana, ni Kamanda Jeffrey huyo amezungumza mengi na mazuri kuhusiana na dili hili la Karim Kimvuidi. Kumbukwe bwana, Kimvuidi ni miongoni mwa wachezaji ambaye tulimpiga hapa hapa Data Sports, na Jeffrey pia ndio alikuwa wa kwanza kutupa hizi taarifa, lakini zimeibuka tena kwa mara nyingine, tukaona si vyema kukaa kimya, kwa sababu tetesi bwana haishagi mpaka mchezaji atakaposajiliwa, na kuna nyakati zinapigwa tetesi alafu mchezaji anapotea, yani makubaliano ya timu A na timu B yanashindwa kuwa vizuri, lakini hili bado linaendelea kuwa vyema kabisa. Mimi naitwa Cisco, endelea kuwa nasi pia, lakini nikusii endelea pia kusubscribe ili uendelee kupata taarifa bora kutoka kwetu. Jeffrey amezungumza mengi na mazuri, usisite pia kutupa comment yako juu ya hiki ambacho unakisikia. Kama kuna swali kuhusiana na Jeffrey, tutachoka kumtafuta. Lengo ni kupata madini na vitu vizuri kutoka kwake. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Itosha kusema mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu, lakini pia kwa Kwaresma kwa sisi wa Kristo ndio hii. Cha kufanya, endelea pia kufanya matendo mazuri mwaka 2025. Salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.